Ni pair kama zifuatazo. Nilikuwa naangalia GBP USD, tukaangalia USD, AUD USD, tukaangalia Euro USD. Hizo pair kidogo nimeona zimekaa katika mtego fulani, ambazo ni pair ambazo zinaweza zikawaletea watu hasara kubwa kama hawatakuwa makini. Lakini kwa wale watu ambao watakuwa makini kidogo, itawasaidia, hasa wale ambao wamezoea kufanya analysis katika time frame ndogo tu pasipo kuangalia kwamba time frame kubwa zimekaaje. Sasa leo nilikuwa nataka tuangalie GBP USD amekaaje na inatokea tufanyeje analysis ili tujue kwamba mwelekeo wa GBP USD ni wapi na momentum yake ni ipi kwa wiki linalofuata. Alafu nilifundisha namna ya kuendana na alligator indicator. Bila shaka kila mmoja ameona namna ambavyo anaweza akazitumia na anaweza akafanya nazo kazi katika kufanya entry au kufanya exit. Bila shaka ilieleweka vizuri. Sasa huyu ni GBP USD. Bila shaka kila mmoja naona kwenye chart hapa kwenye screen. Sasa kwenye screen unakuja kumuona kwamba GBP USD hii ni time frame ya monthly time frame. Sasa tuangalie kwamba key level zake zimekaaje na kwa nini zimekaa hivyo ili ziweze kutupa maamuzi yanayostahili katika wiki linalofuata. Sasa wote bila shaka tunaona hapa, naanza kudetermine. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uangalie kwamba level za time frame kubwa zimekaaje kabla hujaingia katika time frame zile ndogo. Uangalie kwanza time frame kubwa zimekaaje ili ndo uende kule kwamba ukafanya maamuzi. Unajua kabisa kwamba hapa kumbe nipo katika trend ya time frame kubwa au nipo against ya trend ya time frame kubwa. Kitu cha kwanza inatakiwa ujue time frame kubwa trend iliyopo ni ipi, ili unapoenda kwenye time frame ndogo utajua kabisa kwamba kumbe nipo na trend ya time frame kubwa au na trade pullback ya trend wapi? Trend ya time frame kubwa. Sijui mnanielewa hapo wakuu? Sasa nataka tuangalie zone zilizopo kwa GBP USD katika time frame ya monthly time frame, ili tunapoenda kule chini tujue kwamba tunachodeal nacho ni pullback au ni trend. Sasa ukitaka kuangalia hapa, tulisema mara ya kwanza wakati tunafundisha, bila shaka wote mnakuwepo katika Zoom zinazopita hapo, tulikuwa tunaangalia kwamba kuna upward zone na horizontal zone. Sasa kwenye upward zone unakuja kuangalia kwamba hapa kuna zone ya namna hii. Hii zone kila mmoja anaiona hii, si ndivyo? Bila shaka kila mmoja anaiona hii zone. Sasa kama umeiona hiyo zone, unakuja kudetermine kwamba hiyo ni zone. Alafu kuna zone ambayo tunaona market ilirudia mara mbili hapa, hii hapa. Bila shaka kila mmoja anaiona hii zone hapa chini ambayo tunasema ni horizontal zone. Watu naona ndio wanajoin saizi wa kutosha. Sasa bila shaka watatukuta tunaendelea. Sasa tumeona hapo kwamba kuna zone za aina mbili. Tumeona hii ni upward zone, alafu tumeona na horizontal zone ambayo ndio hii. Sasa ukitaka kujua hapo kwamba market tunajua kwamba imetoka kwenye resistance, ambayo resistance yetu kubwa, main resistance ni hii hapa juu. Hii hapa. Kwamba market ilikuwa imetoka kwenye upward kwenye resistance ya juu kabisa ambayo ni main resistance hii hapa juu. Sasa manake tunakuja kuangalia kwamba ili tujue kwamba hii market itageuka, inatakiwa tutambue main support ambayo ipo huku chini. Market hii itaenda kugeukia wapi, na sehemu ambayo inageukia ni lazima itupatie setup ambayo tunasema ni pattern ambayo itatuelekeza kwamba hii market tayari inaenda kufanyaje, kugeuka. Lakini utajua kwamba market inaenda kugeuka kwenye support ambayo upo pale ambapo utaona momentum yake na namna ilipofika kwenye zoni imekuwaje. Kwa mfano, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Falcon watakwambia kuna impulsive move, alafu kuna correction move. Sasa kwenye impulsive move mara nyingi zinakuwa zinatokea pale ambapo tayari market imeshatoka Kwenye zone ndipo ipo kwenye free zone, ambapo tunasema free zone ni sehemu ambayo wanasema ni zero zone. Unakuja kuangalia kwa mfano market ilivyotembea hapa, market ilivyotembea kutoka hapa mpaka hapa. Kwa nini imetembea? Imetoka kwenye support imekuja kwenye free zone, ndio maana umeona kwamba imetembea kwenye impulsive move namna hii mpaka mazingira haya hapa. Sasa kitu ambacho natakiwa kitambue hapa, kitu ambacho nilikuwa nimekilenga leo, nitaka niangalie momentum ya GBP USD na wiki linalofuata ni nini kitakachotokea. Sasa unakuja kuangalia kwamba tumepata kwamba hii ni main resistance na hii ni nini? Ni support. Sasa kitu ambacho natakiwa ukiangalia hapa ni kipi? Angalia market ilichokitengeneza hiki hapa. Sasa hii market ilichokitengeneza hapa, unakuja kuangalia hiki kitu hapa, then naomba nikishade ili kila mmoja aelewe hiki hapa. Bila shaka kila mmoja anaona hapo, si ndivyo? Sasa kama kila mmoja naona hicho kitu nilichokiweka hapo. Sasa kama kila mmoja anaona nilichokitengeneza hapa, bila shaka kila mmoja anakuwa amegundua kwamba ni nini ambacho kimetokea hapa, si ndio wakuu? Sasa ukishagundua kwamba ni nini kimetokea hapa, tunaona kwamba hii market kwa nini ilikuja ikatoka hapa mpaka kuja hapa, maanake ilikuwa ina fill hii shadow hii hapa. Ndio maana tunaiona ilikuja ikafillfill kile kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwamba ifike hapa kwenye hii shadow ili ipate kugeuka. Sasa imeshafika hapa, inatakiwa ianze momentum mpya ya kufanya nini? Ya kupanda. Ndio maana nakwambia leo nitakuwa na against wale watu ambao wanasema wiki linalofuata tutamsell nani? Tutamsell GBP USD. Nitakuwa against nao kwa hiki kigezo cha kwamba hii market tayari inakuwa imesha meet vigezo vya kufika kwenye main support mara mbili, alafu kigezo hicho cha kwanza imekuwa filled na shadow, yani hapa iliacha shadow na hapa imekuja kuacha shadow. Kwa hiyo manake kitu ambacho kinakuja kuonyesha hapa kwamba repulsion ambayo ilitokea hapa ndiyo iliyotokea hapa. Kwa hiyo hii market imetengeneza double top, double bottom ambayo ni very strong, ambayo itaruhusu kwamba hii market ianze kufanyaje? Kwenda kuswing kwenda juu, ambayo ibadilishe momentum ya kwenda juu. Sasa kwa nini market ilipofika hapa imekuja kutengeneza hiki kitu cha namna hii? Imetengeneza kitu cha namna hii kwa sababu ya kuobey hii resistance ya namna hii ambayo tunasema ni upward what resistance au upward zone ambayo ni ya namna hii, kwamba market ilikuwa imejiattach katika hii zone hapa. Sasa ambapo imejiattach hapa, manake sasa kinachotokea hapa unakuja kuangalia kwamba hapa napo pana zone ambayo ilikuwa kuna zone hapa, pana zone hapa, ndio maana imerudi kuiretest ile zone. Unaiona hii zone? Hii zone market ilipo hapa. Market imefika katika zone hii hapa. Sorry. Market imetufikia katika zone hii hapa. Imetufikia katika hii zone hapa. Sasa kitu ambacho natakiwa kitambue kwamba market ilikuwa ina retest hii zone, haiwezi ikaenda moja kwa moja. Kumbuka kwamba zone inaweza ikawa retested inward au outward, kwamba market inaweza ikawa ikaretest baada ya kuvunja hii zone kuja huku juu, alafu ndo ifanye hivi, ndo iretest hii zone namna hii, ikaretest hivi, si ndivyo? Hiyo tunasema ni outer retest ya zone ya market, si ndivyo? Sasa ukishajua kwamba hiyo ni outer retest ya market, kitu ambacho natakiwa kifanye hapa, maanake inakuwa tayari zone ambayo ilikuwa inakuwa obeyed imeshavunjwa. Sasa hapa kitu ambacho kinakuja kuleta shida kwa watu, wanakuwa hawajui namna market ambavyo inakuwa retest. Aidha tunaposema market inakuwa ina retest up, outward au inward. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market imeretest zone inward, sio outward. Imeretest kwa huku ndani.
Sasa kama imeretest huku ndani, kitu gani kinachotokea? Tunategemea kwamba hii market baada ya kuretest hii zone kwa ndani, manake the coming week tutaona kwamba hii market itaanza kufanya nini? Kuflow kwa kwenda juu. Tayari hii zone inakuwa ipo tayari, imeshakuwa retested, kwa hiyo inaweza ikavunjwa moja kwa moja na candlestick itakao kuja hapa. Sasa hiki kitu tutaki experience sana kwa wapi? Manake baada ya kushuka kwenye time frame ndogo, hapa kwenye time frame kubwa tumeshajua kwamba market imetengeneza nini na kitu gani kitafuata. Tunakuja kwenye time frame ya one week, tunakuja kuangalia ni nini ambacho kimetengenezwa. Kama nimemwacha mtu naomba niulize hapo kabla sijaenda mbali zaidi. Kama nimemwacha mtu naomba niulize.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja eh? Sasa kitu ambacho nilikuwa natarajia kukielezea hapa ni hiki kingine kwamba sasa umeshapata namna gani market inafanya kule. Sasa unakuja kuangalia kwamba zone kumbe ambayo ilikuwa ipo retested ni hii zone. Kama ni zone hii sasa, kitu ambacho inatakiwa kifanye hapa ni kitu gani? Ni kitu kama kifuatacho. Umeshajua kwamba hii ni zone. Sasa unakuja kuangalia kwenye time frame ya one week baada ya kutoka kule, kuza nani yako ili uone kwamba ni kitu gani kimetengenezwa kwenye current price. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market manake ilikuwa ina retest hii zone hapa. Unaiona hii zone? Hii zone hii. Manake hii market ilikuwa ina retest hii zone na tayari market imelala ipo kwenye zone. Sasa market imelala ipo kwenye zone, manake haijatuonyesha kwamba hii zone inakuja kuivunja ili ije market ilipokuwa kwenye zone hii. Kumbuka hii zone tumeicholea kwenye time frame ya one month ambayo ndio hii hapa. Haijatuonyesha kwamba hii market inavunja hapa na kuja huku. Kwa namna yoyote ile, manake kumbe hii market ilikuwa ina retest hii zone ili iendelee na safari yake ya kwenda wapi? Kwenda juu. Sijui mnanielewa hapo? Sasa ukishatambua hilo sasa, ukishatambua kwa namna yoyote ile, ndio maana mimi nakwambia kwamba kwa GBP USD kwa wakati unaokuja mimi nitawaambia watu wambuy kuliko kumsell kama magrupu mengine wanavyosema kwa vigezo hivi. Sasa unakuja kwenye time frame ya day 1, uje uangalie ni kitu gani ambacho kimetengenezwa. Angalia kwenye day 1 hapo. Sasa unakuja kuangalia kitu ambacho kimetengenezwa hapo. Angalia kwenye day 1 time frame kwamba market yetu ipo sehemu gani. Market yetu ipo sehemu hii hapa. Unaona market ilipo? Maana market ilikuja kubounce kwenye hii zone. Unaiona hii zone? Kila mmoja lazima atakuwa anaiona. Maanake zone ambayo inakuwa retested ni hii hapa. Hii. Hii hapa. Hii hapa. Na tayari hii market ilikuwa imesharara hapa na imesharara na kutuprintia spinning bottom ya candlestick ya day 1 ambayo ni hii hapa, kila mmoja anaiona hapa. Sasa kitu ambacho mimi na predict hapo ni kwamba market yetu itatoka hapo na kuelekea katika uelekeo wa juu kama nilivyo predict kwamba hii market itaenda juu baada ya kuvunja hii zone. Maana imetoka kwenye hii zone kama tulivyoichora kule kwenye time frame kubwa, imetoka kwenye hii zone hapa, manake imekuja kuitrace hii zone ili iendelee na momentum ya kwenda juu. Na hii market kumbuka, kwenye time frame kubwa ilikuwa ni downward trend. Ilikuwa kwenye downward trend tunavyoiangalia kwenye time frame ya one month up. Ilikuwa kwenye downward trend. Kwa kitendo cha kufanya hivi, manake hii market inataka kufanyaje? Kubadili trend na kuanza kufanya nini? Kwenda kwenye upward trend. Sasa zone ambayo inaitarget hii market, ndio maana nakwambia hii market wanaweza wakaishikilia zaidi wale swingers. Swingers wanatafuta entry ambayo wanaweza akakaa muda mrefu kwenye market. Sasa ukitaka kuangalia kwamba ukitoka hapo utaingia maeneo haya hapa, kwamba zone unayokuwa unaitarget ni hii hapa. Zone ambayo unakuwa unaitarget kwa juu ni hii hapa, hii zone ya hapa ndio zone ambayo unakuja kuitarget. Kwa hiyo market itamove hapo kutoka hapo baada ya kumaliza hiyo retest mpaka hapa. Sasa ikitoka hapa, manake kitu ambacho kinafanyika hapo, either inaweza ikafanya inaweza ikafanya kwamba inward retest au outward retest, kwamba inward retest ikaretestia huku au ikaja ikaretestia baada ya kuvuka hii zone hapa, kwamba ikavuka hii zone ndio ikaja kuretest huku juu. Sasa ikiretest huku ndani, manake kitu kinachofanyika itakuja hivi katika hii zone ili ije katika hii zone ya hapo juu. Kwa wale swingers watakuwa wame recover au wameshika pips nyingi sana katika hii market, manake wanakuja mpaka hapo. Nadhani tunakuwa tunaelewana hapo. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapo, manake tayari tunakuwa tumevunja downward trend, tupo kwenye upward what trend. Sasa kitu ambacho inatakiwa kifanye hapa, sasa tunakuja kwenye time frame, tumetoka kwenye time frame ya day 1, tunakuja kwenye 4 hour. Ni nini kinachofanyika hapo kwenye time frame ya 1 hour? Sasa ukitoka hapo, inatakiwa ufanye entry kwenye time frame ya 1 hour baada ya kufanya kuona kwamba kwenye 4 hour ni nini kinatengenezeka na tufanye nini. Baada ya hapo tunakuja kuona kwamba 4 hour huyu jamaa GBP USD alilala hapo. Unaona alipolala, amelala kwenye zoni ile ile ambayo tunaiona na bado amelala na very smoothly momentum. Momentum yake ilikuwa ni hii, alikuwa anafanya consolidation. Sasa ni kitu gani atakifanya hapa? Manake atutengenezee reversal inayoaminika hapa ili tuingie. Sasa reversal ambayo inaaminika ili tuingie hapo inatakiwa tuipate kwenye 1 hour, ambapo sasa kwenye 1 hour ndipo utaenda ku apply zile alligator ambazo nimeshazielekeza huko nyuma na nilielekeza namna ya kuziseti, namna ya kuzitumia, kwamba ni namna gani nitumie. Unakuja kwenye 1 hour hapa baada ya kujua kwamba sasa kama wewe unafanyaga entry kwenye time frame labda ya dakika 15 ya nini, pale pale ndipo unaposetia alligator ili uingie kwenye hiyo market. Sijui mnanipata wakuu? Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kwa market yetu ipo ya namna hiyo hapo.
Ya, tunakupata, tuendelea.
Sasa kitu ambacho nitakia ukifanye hapo, ukija kwenye time frame ya one hour inakuja kukuonyesha kwamba ipo very steep market, inaelekea kwamba inatuonyesha kwamba ipo very strong downward trend, lakini ipo imelala kwenye zone.
Maliza. Maharage. Maharage. Si? Ungesema ona iliyobaki.
Zone hii ni
Si umalizie tu.
nini kitafanyika hapa? Je, itatupa strong reversal ya kurudi juu au ya kushuka chini kidogo? Sasa kitu ambacho nitakiwa kifanye, set alligator. Unakuja hapa kwenye insert kwenye simu yako, unaenda kwenye sehemu ya indicator kama kawaida, set indicator. Indicator hizi ni za Bill William, wa huyu jamaa alijitahidi sana katika kuelezea trend. Unakuja hapa kwenye alligator, alligator zishajiseti kabisa, unapoingia usichange chochote, unazisave tu, okay. Sasa nakuja kuelezea namna zinavyotumika hizi indicator. Wengi wanakuwa wanashindwa kuzielewa kwamba hizi indicator zinafanyaje. Kumbuka tuna mouse, tuna rip, alafu tuna mouse, tuna tease, alafu tuna rip. Mouse, tease, alafu tuna rip. Sasa hii market ukitaka kuiangalia, tunasema ukitaka kujua sasa kuitumia vizuri hii market kwa kuifananisha utumie Falcon katika kudetermine kwamba alligator indicators zinafanyikaje, kwamba tunaposema kwenye impulsive move utaziona alligator zinanyoka na trend, alafu kwenye impulsive move, alafu pale kwenye correction ambapo tunasema market inakuwa ina move katika sideway au inakuwa katika horizontal move, utaona alligator nazo zinakuwa zina become together, zinashikana kwa pamoja.
Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market, manake hii market inatoka huku. Angalia market ilivyotoka huku. Market ilipokuwa inatoka huku ipo kwenye upward trend, angalia alligator zilivyokuwa zinakaa. Market ikiwa kwenye impulsive move unakuta zimeachana tatu, zimekaa katika sehemu mbalimbali, hii na hii na hii, ya kwanza hii, ya pili hii na ya tatu hii. Market hizi zimekaa mbali, lakini kwenye consolidation au kwenye correction unakuta zipo karibu sana. Sasa manake ile pale ni sehemu ambayo ukishagundua kwamba trend yangu inaenda wapi, ndio sehemu ambayo inakwambia kwamba sasa you can make the re-entry. Manake unakuwa umeshafanya entry mara ya kwanza, inakuruhusu kwamba ufanye re-entry kwa mara ya pili, au kama hukufanya entry, manake inakuonyesha kwamba kama ulichelewa ile entry uingie tena. Sasa unakuja kuangalia kwamba market, kwa mfano kama hapa market ilikuwa ipo kwenye consolidation way ambapo inakupa setup. Kwa mfano unaona pullback iliyofanyika hapa inakuonyesha kabisa kwamba ufanye nini entry hapo. Ukifanya entry hapa, manako unafanya entry ambayo ni very tunasema ina risk yake ni zero kabisa, yaani hujariski chochote hapo. Unaingia sehemu ambayo unajua kabisa kwamba hii sehemu niliyoingia ni very safe. Inafanya pullback. Kumbuka watu wengi huwa wanafanya kwenye streak away market, market ambayo ipo kwenye strong move, market ambayo ipo kwenye strong move. Ukifanya entry pale, ile entry inakuwa very risk. Kwa nini? Market inaweza ikafanya pullback kidogo tu na ukawa kwenye riski kubwa sana. Kwa ukifanya baada ya pullback, pullback inafanyika, unajua tu kabisa hapa pullback imeisha, unaingia. Sasa ukishaingia, kwa mfano kama hii sehemu hii hapa inakuonyesha kabisa kwamba upo very safe entry. Kwa hiyo alligators zinakuonyesha kwamba hapa tayari tupo kwenye momentum ambayo ni correction momentum. Baada kinachofuata tunasema after a correction there is impulsive move, ukifuata nature theory ya Falcon. Sasa anakuja kukuonyesha hapa kitu ambacho kwamba ukitoka hapa, angalia hizi zilivyokuwa. Ikiwa consolidation zinakuwa karibu, ikiwa market ina move katika impulsive move zinaachana, correction zinakuwa pamoja hivyo hivyo. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii ilipokuwa kwenye upward trend, hizi alligator zilikuwa zinagusana upande wa chini wa market. Maanake hii market ilikuwa ipo kwenye upward trend, hizi zilikuwa zinagusana upande wa chini. Sijui mnanipata? Angalia zinavyofunga, maanake market zilikuwa zinafunga hivi kwamba market angalia zikafunga hapa, zikafunga hapo. Sasa zilipofunga hapo zikaja zikafanya nini? Zikafunga tena wapi? Zikafunga hapa tena, zikaja zikafunga wapi? Angalia mahali zinamofunga, alafu ndipo utakapokuja kugundua kwamba nchi zangu inatakia nifanye katika eneo langu lipi. Sorry. Sasa ukishagundua hicho kitu inakuwa ni rahisi sana kwako. Nadhani kila mmoja anakuwa ananielewa hapo ninakuwa namaanisha nini. Unakuja kuangalia, angalia hizi. Kwa kumbe after every impulsive move there is a correction move. Kwamba baada ya impulsive move lazima upate correction move. Sasa correction move inakupa muda wa kufanya re-entry tena. Sijui mnanipata hapo? Sasa unakuja kuangalia sasa baada ya hapo sasa market imekuja kufanya kitu ambacho imekuja kuifanya peak formation high hii huku. Sasa zinakuja kucross hii market, zinakuwa upande wa pili. Zilikuwa zinakuja huku, zinakuwa upande wa huku chini. Sasa hizi zinahamia upande wa huku juu. Maanake hii market inatuonyesha kwamba it is no longer upward trend at 1 hour, it is now downward what trend. Zimehamia, zimeenda upande wa juu. Sasa unakuja kuangalia kwamba zinaanza kufunga tena upande wa juu huku. Zimefunga hapa, zimefunga hapa, zinakuwa zinafunga kwenye correction move. Kwenye momentum kubwa market haifungi. Sasa unapokuwa unafanya entry yako inatakiwa uone kwamba saa hizi kumbe alligator zimeanza kufunga kwenye, zimekuwa very close to each other, zipo karibu sana kwa zote tatu, zipo tatu ambapo tunasema mouse, teeth and ribs, zipo karibu sana. Kwa muda wowote market itaenda kufanya kitu ambacho tunasema ni impulsive move. Sasa unakuja kuangalia hapa, angalia kitu kilichopo hapa.
Hazipo karibu sana, lakini market ipo kwenye consolidation kubwa sana. Ukiangalia hili eneo hili, market iliyopo saizi hapa kwamba hazipo kwenye karibu sana, lakini market ipo kwenye sideway hapa. Sasa kitu ambacho kinafanyika hapa, tunasubiri kwamba ziconfirm. Zikisha confirm kwamba hii market ikawa ipo huku juu, zenyewe zikawa huku chini, sasa manake zitaanza kumove huku, zitaanza kufunga huku, ndipo tunapokuwa tumeconfirm kwamba it is no longer a downward trend, it is now an upward what trend. Unafanya entry ambayo entry yako inakuwa ni very safe. Alafu ukifanya slipping point ambayo tunaiita ni stop loss inakuwa ni reasonable. Unafanya stop loss ambayo ikifuatwa na hiyo market, manake market inakuwa imegeuka upande ambao sio wa kwako na inaenda direction ambayo uliitegemea au hukuitegemea baada ya kuhiti stop loss. Sijui mnanisoma hapo wakuu?
Hatuwezi kuiacha pesa kizembe.
Mnanisoma sijui wakuu?
Tunasoma,
Ndio. Kama kuna swali naomba tunani mniulize.
tuko pamoja.
Salama, karibu.
Kama kuna mtu ana swali naomba aniulize, alafu ili tuendelee na kitu kingine. Sasa ukitaka kuziangalia vizuri hizi alligator, pia ukija kwenye time frame kubwa zinakuwa zinaonekana kwa mtindo huu kwamba baada ya correction zinafanyaje, there is impulsive move. Kwenye correction zinakuwa zipo pamoja pale pale, lakini zikiwa kwenye impulsive move zina cross zinakuwa zipo mbali. Hivyo hivyo kwenye time frame kubwa zinakuwa zinaonekana hivyo. Kwa inatakiwa uelewe ni nini unafanya. Kwa mimi kwa GBP USD nitasubiri entry ya kubuy. Sasa kitu ambacho nawashauri kwa sasa, watu wanakuambiaga wait for confirmation, lakini watu huwa wanaingia baada tu ya kuona kwamba hii trend inaweza ikabuy, lakini bado haijaanza kwenye kubuy, haja confirm bado. Mtu anafanyaje? Anaingia. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa ukiconfirm kwanza kabla yoyote hujaanza, inatakiwa uconfirm kwanza kwamba trend imeshaanza mpya kabisa, ni ya kubuy, ndipo niingie katika time frame halisi ambayo mimi huwa nafanya entry. Lakini kwa sababu mtu anakuwa na salio kwenye MT5 au MT4, ndipo anapoanza anaingia kwa sababu tu ana salio. Sasa ile ni mbaya na huwa inasababisha watu wengi sana kula hasara. Kama mmeshanipata hapo, naomba tufanye kitu kingine, si ndivyo? Mnanisoma wako?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee,
Sasa hii linki ina dakika 40, sijailipia bado. Ni kufuatana na mwitikio wa watu kidogo, upo chini chini kidogo. Watu wengi hawajaamka sana katika Zoom.
tuendelee.
Zoom utasikia mtu anakuambia sijui haikai kwenye simu yangu, sijui imefanyaje. Weka kwenye PC. Kwa itakapofika kwamba tumeshaanza constant meeting kwenye Zoom, ndipo nitakapofanya maamuzi ya kufanyaje kuilipia Zoom. Sasa hii ina dakika 40, sijui ni share nyingine au tuishie hapo au tufanyaje?
Cha nyingine mkuu.
Basi naomba tu ni end hii hapa, alafu tuna nani tufungue nyingine ili tuelekezane vitu vingine zaidi ili tupate kujua kwamba market inatakiwa kuifanyaje na kuingieje.
Sawa sawa. Haya.
Okay, mkuu.